Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres atoa tamko lake la kisera lenye mambo makuu manne ya kuzingatia kunusuru hali ya elimu wakati huu wa COVID-19. Mkimbizi kambini Zaatari Jordan aunda roboti ya kupambana na COVID-19. Na leo mashinani tutakwenda nchini Rwanda kusikia jinsi wanafunzi wanavyotumia muda wao wakati huu ambapo shule zimefungwa. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo Jumanne ya Agosti 4 mwaka wa 2020. Janga la ugonjwa wa virusi vya corona au COVID-19 likiendelea kuripotiwa maeneo mbalimbali duniani, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa tamko lake la kisera lenye mambo makuu manne ya kuzingatia ili kuhakikisha kuwa janga hilo halizidishi pengo lililokuwepo la walio na elimu na wasio na elimu duniani. Flora Nducha na ripoti kamili.
Tamko hilo alilotoa kwa njia ya video jijini New York, Marekani hii leo, pamoja na kuweka bayana changamoto za elimu zilizokuwepo kabla ya korona na baada ya korona, linaeleza kuwa hata hatua zilizochukuliwa za kutoa elimu kwa njia ya televisheni na redio wakati huu ambapo shule zimefungwa bado zimeonyesha pengo la wenye fursa na wasio na fursa.
Despite the delivery of lessons by radio, television, and online, the best efforts of teachers and parents, many students remain out of reach.
Licha ya masomo kupelekwa kwa njia ya redio, televisheni na mtandaoni na juhudi kubwa za walimu na wazazi, wanafunzi wengi bado hawajafikiwa. Wanafunzi wenye ulemavu, wale walio katika jamii ndogo au za pembezoni, wakimbizi wa ndani, wakimbizi na wale walio maeneo ya ndani wako hatarini ya kuachwa nyuma.
Learners with disabilities, those in minority or disadvantaged communities, displaced refugees, and those in remote areas are at the highest risk of being left behind.
Amesema hata wale wanaobahatika kupata elimu kwa njia hizo bado mafanikio yanategemea mazingira wanamoishi, ikiwemo mgawanyiko sawia wa majukumu ya nyumbani. Na ni kwa mantiki hiyo tamko lake la kisera linazindua kampeni mpya ya Umoja wa Mataifa na wadau wa elimu ikipatiwa jina Okoa Mustakabali Wetu.
First, reopening schools. Once local transmission of COVID-19 is under control, getting students back to schools and learning institutions as safely as possible must be a top priority.
Mosi, fungueni shule. Pindi maambukizi ya COVID-19 ndani ya jamii yakiwa yamezuilika, kurejesha watoto shule na vyuoni kwa usalama iwezekanavyo lazima kiwe kipaumbele.
We should guidance to help government with this complex issue.
Tumetoa mwongozo kwa serikali kutekeleza suala hilo gumu. Pili, kupatia kipaumbele elimu wakati wa maamuzi ya kifedha.
Second, prioritizing education in financing decisions.
Tatu, kulenga wanafunzi walio mbali kufikiwa.
Third, targeting the hardest to reach.
Na nne, mustakabali wa elimu uko hapa. Tuna fursa ya kizazi ya kuangalia upya elimu.
The future of education is we have a generational opportunity to reimagine education.
Dunia inapokabiliwa na ukosefu wa usawa katika viwango, tunahitaji elimu, kitu cha kujenga usawa kuliko wakati wowote ule.
The world faces unsustainable levels of inequality. We need education, the great equalizer, more than ever.
Katibu mkuu amesema ni lazima kuchukua hatua za kijasiri hivi sasa ili kujenga jamii jumuishi yenye mnepo, mifumo ya elimu bora na itakayoendana na siku zijazo.
Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limelaani vikali mauaji ya watu wapatao 18 katika kambi ya muda ya kuhifadhi wakimbizi wa ndani nchini Cameroon. Taarifa zaidi na John Kibego.
Mauaji hayo yanatokana na shambulio la kigaidi katika kambi hiyo iliyoko karibu na kijiji cha Ngwechewe kwenye jimbo la kaskazini ya mbali nchini Kamerun, shambulio lililofanywa alfajiri ya tarehe 2 mwezi huu Agosti, wakati wakimbizi walikuwa wamelala. Msemaji wa UNHCR Babar Baloch akizungumza na waandishi wa habari kwa njia ya video hii leo mjini Geneva, Uswisi, amesema wakimbizi wengine 11 walijeruhiwa baada ya kitu kinachosadikiwa kuwa ni bomu la kurushwa kwa mikono kuangukia kwenye kambi hiyo inayohifadhi wakimbizi 800. Majeruhi walisafirishwa hadi hospitali ya wilaya ya Makolo, umbali wa saa moja kwa gari kutoka Ngwechewe, huku watu wapatao 1500 wakiwemo wenyeji waliokuwa na hofu wakilazimika kukimbilia mji jirani wa Mazogo ili kunusuru maisha yao.
UNHCR is deploying an emergency
UNHCR inapeleka timu ya dharura kutathmini hali ilivyo na kubaini mahitaji ya ulinzi na kiafya ya wale walioathiriwa.
local communities in this region, poverty area are often the first those fleeing violence, violence in the area, which covered Lake Chad and northeast Nigeria.
Jamii wenyeji katika eneo hili maskini mara nyingi ndio wanaokuwa waokoaji wa kwanza wa wale wanaokimbia ghasia kwenye eneo hili la Ziwa Chad na kaskazini mashariki mwa Nigeria.
Ameongeza kuwa kutokana na hali hii ya awali ya ukosefu wa usalama, UNHCR inatarajia huduma za ulinzi wa jamii, malazi, maji na huduma za kujisafi zitapashwa kuimarishwa wakati huu ambapo Kameruni inakabiliana na ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19. Bwana Baloch amesema wanatoa wito kwa pande zote kuheshimu kanuni za kambi za wakimbizi wa ndani na wahudumu wa kibinadamu kambini na kuchukua hatua za haraka kutimiza mahitaji ya watu waliokimbia ghasia. Shambulio la Jumapili linafuata ongezeko la matukio ya ghasia kwenye eneo hilo la kaskazini ya mbali ya Kamerun mwezi uliopita wa Julai, likiwemo tukio la uporaji na utekaji nyara uliofanywa na kikundi cha Boko Haram na vikundi vingine vilivyojihami kwenye eneo hilo. Jimbo la kaskazini ya mbali la Cameroon liko kati ya majimbo ya Nigeria, Borno na Adamawa na ziwa Chad, na lina wakimbizi wa ndani 31,886 na wakimbizi 115,000 kutoka Nigeria.
Na punde ni mashinani, tutasikia kutoka kwa mwanafunzi akieleza njia bunifu ambazo wanazitumia kutengeneza vitu mbalimbali wakati huu wa janga la corona. Tafadhali usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Mkimbizi kutoka Syria anayeishi katika kambi ya wakimbizi ya Zaatari nchini Jordan ameunda roboti kwa kutumia vifaa vya plastiki vya Lego ambayo inasaidia kupambana na ugonjwa wa corona au COVID-19 kambini hapo. Tupate maelezo zaidi na Alois Wairimu.
Katika maabara ya ubunifu kwenye kambi ya wakimbizi ya Zaatari, mkimbizi Marwan kutoka Syria akionyesha roboti aliyoiunda ambayo inatoa vitakasa mikono au sanitizer bila kugusa chupa.
فكرة من صناعة هذا الروبوت إنه إحنا نكون كلاجئين مساهمين موجودين على خط كفاح فيروس كورونا.
Tumetengeneza roboti hii ili kuchangia kama wakimbizi. Tunataka kuwa sehemu ya vita dhidi ya korona.
Kwa mujibu wa shirika la kuwahudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR, nia ya wakimbizi hawa wabunifu ni kuzuia maambukizi ya korona na kuchangia katika juhudi za kimataifa za kuzuia kuenea kwa ugonjwa huu. Marwan anaongeza pia,
الهدف الرئيسي من صناعة الروبوت هذا هو كان خدمة المجتمع المحلي اللي إحنا فيه مجتمع اللاجئين في مخيم الزعتري، وطبعا بالإضافة أنه ممكن خارج مخيم الزعتري في الأردن وبكل مناطق الأردن.
Lengo la kutengeneza roboti hii ni kusaidia jamii inayotuhifadhi na wakimbizi ndani ya kambi ya Zaatari Kalini ipatikane pia nje ya kambi.
roboti hiyo imeundwa ndani ya kambi ya Zaatari na Marwan akiwashirikisha wakimbizi wengine wanaosomea masuala ya roboti. Marwan anasema roboti hiyo iliyotengenezwa kwa vipande vya plastiki vya Lego imewekewa kifaa kama ubongo na ina sensa ambayo inatambua mtu akiweka mikono kupokea vitakasa mkono, na kwamba kifaa hicho kimewashangaza wengi.
طبعا الروبوت هو عبارة عن بسيطة جدا ومركبة فوق بعضها، وبالإضافة اللي هو الدماغ أو جهاز التشغيل وحساس بسيط دقيق يعطيك رسالة، أعطاك تعقيم وخلص.
Hata watu wenye uzoefu wa masuala ya roboti wanatuuliza kuhusu muundo na programu ya roboti hii. Na sisi kama binadamu, kama wakimbizi tunapaswa kusaidia, na sasa tumetengeneza roboti nyingi zaidi.
Matumaini ya Marwan ni kwamba ubunifu wake utakuwa mwanzo wa ubunifu mwingine mkubwa zaidi ili kuonyesha talanta za wakimbizi.
Na sasa ni mashinani. Leo tunakwenda nchini Rwanda kuungana na Ethan, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 13, anatueleza jinsi anavyotumia muda wake kutengeneza vitu bunifu.
Muri iki gihe cya coronavirus, guma mu rugo, twashatse icyo dukora, dufata impapuro zateshejwe agaciro, zamaze gukoreshwa, tuzibyazamo umusaruro.
Katika wakati huu wa janga la korona ambapo tunakaa nyumbani, tumekuwa tukitafuta vitu vya kufanya. Tuliamua kuchukua karatasi zilizotumika na kuwa wabunifu kwa kutengeneza vitu mbalimbali.
Nkunda gushimishwa n'ibyo nakoze, bityo bigatuma nanjye numva ko hari icyo nshoboye gukora.
Ninafurahia kutengeneza vifaa hivi kwa vile inanifanya nijihisi kana kwamba naweza kufanya vitu vingine vikubwa. Shukrani sana Ethan. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja Mataifa.